Natumai ndugu yangu unaendelea vizuri. Napenda nifundishe wanawake walioolewa. Kama umeolewa, nisikilize kwa makini. Nataka nikufundishe mambo matatu ambayo kila mwanamke aliyeolewa anapaswa kumwombea mume wake kwa Mungu. Yako mambo mengi ambayo unaweza ukamwombea mume wako, lakini nataka nikutajie matatu ili kama ulikuwa umwombee mume wako uanze kumwombea. Jambo la kwanza, muombee mume wako Mungu ampe hekima. Muombee mume wako Mungu ampe hekima. Hekima ni kitu cha muhimu sana mume wako kuwa nacho. Mwanaume asiye na hekima ni mwanaume ambaye atasababisha hiyo ndoa uione chungu, huo mji uone mbaya, huo mji uone unawaka moto. Lakini mwanamume mwenye hekima ni mwanamume ambaye atafanyika baraka sana kwenye maisha yako mwanamke. Muombee mume wako Mungu ampatie hekima. Jambo la pili, muombee mume wako Mungu amuondolee moyo mgumu. Mungu amuondolee moyo mgumu. Unakumbuka habari za Farao zilizoandikwa kwenye Biblia kwenye kile kitabu cha Kutoka. Biblia inasema moyo wa Farao ulifanywa kuwa mgumu. Na moyo wa Farao ulipofanywa kuwa mgumu, kuna matatizo ambayo yalitokea katika nchi ya Misri kwa sababu ya moyo mgumu wa Farao. Sasa mume wako akiwa na moyo mgumu, usidhani na muathiri yeye peke yake. Inakuathiri wewe, kama mna watoto pia inawaathiri na watoto wenu. Inaathiri jamii, inaathiri watu mbalimbali. Kwa muombee mume wako, Mungu amuondolee moyo mgumu. Jambo la tatu, muombee mume wako Mungu ampe hofu yake. Yaani Mungu aachilie hofu yake ndani ya mume wako. Mwanamume ambaye hana hofu ya Mungu ni mwanamume hatari sana. Anaweza akafanya jambo lolote kwa sababu ndani yake hakuna hofu ya Mungu. Sasa ukitaka kuwa na mume mzuri, hebu muombee mume wako, Mungu aachilie hofu yake ndani ya mume wako. Mume wako awe na hofu ya Mungu. Na mume ambaye ana hofu ya Mungu ni mume mzuri. Mume ambaye ana hofu ya Mungu ni mume mzuri sana. Na bahati mbaya sana watu wengi tunatafsiri uzuri kwa namna tunavyojua sisi kwamba mwanamume mzuri ni mwanamume labda mwenye mwili mkubwa au mwenye umbo la namna fulani, lakini anaweza akawa na hilo umbo, anaweza akawa na sura nzuri kabisa ambayo inakuvutia na inavutia kwa jamii, lakini kama hana hofu ya Mungu ni hatari kwako. Muombe mume wako Mungu ampe hofu yake, hofu ya Mungu iwe ndani yake. Natumaini mwanamke umenielewa vizuri sana.